Saidi, sisi leo tuzungumzia nafasi ya mwanamke katika Uislamu ama cheo cha mwanamke katika Uislamu. Je, ni ipi nafasi ya mwanamke katika kueneza ilmu ndani ya Uislamu?
Nafasi ya mwanamke katika kueneza ilmu, hakuna mwanachuoni zaidi kumshinda Sayyidatu Aisha. Ni alimatu Quraish jina lake, na ni mwanamke, na hakuwa kwamba akijitokeza kufanya tu ovyo au kukosa nidhamu, alikuwa ndani ya pazia, na hapo hapo maulamai wakubwa wakikosea katika maswahaba akiwaregesha kwamba hapo sio sawa, ni kadhaa. Ahadithi alizopokea na Aisha ni nyingi sana. Kwa hivyo ni lazima awe na elimu. Mbali na hayo, wakati wa Sayyidatuna Hafsa, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomuoa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nina mtu ambaye huja kunisomesha, na Mtume akamwambia endelea na kusomesha kama alivyokuwa akisomesha. Na wakati huu sasa kumekuwa na revolution, mapinduzi, thaura ya wanawake kukalia juu katika kila jambo. Wakati wa sasa wanawake wanasonga mbele. Katika huu wakati mwanamume ahitajiwa tu na mwanamke kwamba ni mwanamume. Wako wengine wamebaki, maana hawajafika kile kilele moja kwa moja, lakini utakuta kama hata kwa dini na kwa dunia hawajafika wengi idadi ile ya wanaume, lakini katika uwanda wa elimu wanawake wameingia sana na wasonga mbele kila siku. Sasa tu ni kwamba zile quyud na shuruti alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zifuatwe, lakini elimu hiyo ala aliyosema Mtume, man ala jariyatain, ni dhimni yake ni elimu.
Ilmu, tayyib.
Awe amesoma amefahamu vizuri, alafu baadaye aieneze elimu, asomeshe. Sasa leo ukienda mahali popote utakuta wanawake wana nafasi kubwa, wanaume wamebaki nyuma nyuma. Ukienda kwenye na wameanza pole pole, ukienda kwenye mikutano, ukienda kwenye skuli, wakiitwa kama wazazi, wanaume wamekaa tu. Sasa wanawake wamesonga mbele. Wanawake wamesonga mbele, wanaume wamebaki nyuma. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kwamba wapewe elimu, wajengwe kielimu, wasonge mbele bila bighadh nadhar kwamba sisi wanaume tutakuwa tumetengwa. Tufanye bidii, hakuna tushika. Tufanye bidii usitushinde. Wao wakiwa tu mpaka diploma, sisi tusonge mbele huko mpaka doktora tuweze kuwashinda. Lakini sasa ikiwa wao ndio wanaoweza kusoma zaidi, kwa nini tuwazuie? Na ambapo dini imeamrisha hilo. Kwa hivyo wanawake kusoma ni lazima.
Naam.